Neno lake hilo hilo tuwe watu wake ndio tunahitajika sana, yaani neno linahitajika zaidi, kwa sababu leo majibu ya maswali ambayo wengi tunajiuliza, swali hili, unajiuliza swali hili, lakini neno yako litakupa majibu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu ni la umuhimu sana sana, yaani unapaswa ujizoeze kwamba inanipasa nisikie neno la Mungu, kwa sababu nisipolisikia kuna kitu ukijiwekea hivyo utakuwa mtu uliyefanikiwa. Bwana asifiwe. Basi twende kwenye ujumbe wa jioni ya leo. Neno la msalaba ni nguvu ya Mungu. Neno la msalaba ni nguvu ya Mungu. Fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:18. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 18. Biblia inasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Hawezi mtu kulihangaikia neno ikiwa hajaokolewa. Yeye mtu ambaye bado hajamwamini Yesu, neno la wokovu kwa yeye anachukulia upuuzi, ni kitu ambacho hakina maana kwake, lakini neno hili kwetu sisi tuliookolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe. Ni nguvu ya Mungu. Kwa nini ndio linalotusaidia na tulinda, linatuponya na mabaya, mambo mengi tungeshindwa, lenyewe linatupa kushinda, linafanya kazi kubwa sana nzuri. Kwa hiyo mahali ambapo neno linapita, wewe damu na nyama huwezi kupita, linakupitisha lenyewe, linatuvusha. Ni neno la msalaba ambao ulifanya kuwa sababu ya watu kupokea msamaha wa makosa yao. Wametenda wao, lakini aliyeenda kusulubiwa ni mwingine, na aliyeenda kusulubiwa alisulubiwa kwa ajili ya makosa ya wengine, akayabeba mpaka juu ya msalaba, akateswa nayo mpaka akafia pale. Kwa hiyo unapopewa ufahamu wa kuwa na wewe ni mmoja uliochaguliwa, lazima utaliona neno hili ni lina nguvu ya Mungu. Lakini usipoona nguvu ya Mungu katika neno la msalaba, lazima ujiulize, kwani nimekwama wapi? Kwani wapi ambapo siwezi? Kwani jambo lipi ambalo linanisumbua na kunitesa? Ulimwengu wote unahitaji nafasi, dunia nzima, lakini Mungu Hajamchukua kila mmoja, hajawachukua ulimwengu wote, hapana. Amewachagua wale aliowataka mwenyewe, na miongoni mwa watu wale we na mimi tumo. Kwa hiyo na sisi kuna kitu ambacho tutakuwa tukifahamu, pamoja na kuwa tumechaguliwa, lakini kuna kitu ambacho tunahitaji kukifahamu, na kitu chenyewe ni kujua kwa neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Utakuwa una muda wa kuongea na wanaopotea, utakuwa na muda wa kuongea na waliopatikana, na waliokaa kwenye njia, ili uongeze kitu. Lakini kwa wanaoona ni upuuzi, wanajitia katika mambo mengine ambayo si ya neno la msalaba. Na kwenye hili eneo panahitaji msimamo, kwa sababu bado tuko duniani tunatembea, lakini lazima ujue adui anatumia kwa wanaoona ni upuuzi neno la uzima, anatumia kuwadhoofisha wale ambao tayari Mungu ameshawachagua. Kwa hiyo ndugu yangu, tupo kwenye nyakati ambazo zimejaa changanyikeni ya namna hiyo. Utaambiwa mambo mabaya juu ya njia yako uliochaguliwa na Bwana. Usipokuwa mtu ulio imara unasombwa, lakini ukiwa mtu ulio imara utasimama. Taambia hapana, mbona aliyenichagua kuchagua wewe? Mbona amenichagua mimi? Itakuwa wewe una jambo lingine. Ni rahisi sana kumjibu, lakini mpaka uwe na ufahamu wa kumjibu, maana yeye anakuja kukudhoofisha imani yako ndani ya moyo ili ubadilike uwe kama yeye. Hiyo ndio nia ya adui mara nyingi sana, kuwadhoofisha wampendao Mungu kwa njia hii. Kwa hiyo tuko nyakati ambazo tunahitaji tuwe makini. Kama unasikia matetemeko, mafuriko yameisha kuwa mengi, hata hapa Tanzania yameshafika tayari, nchi imeshaanza kuonja maafa ya matukio ya mvua. Hizi mvua sisi zinaponyesha hapa ni kama zinatuandaa kulima, sina kufanya kitu gani, lakini mikoa wenzetu huko Dar es Salaam na Manyara huko wanalia, zinaua. Kuna msiba kabisa wa taifa, zimewaangamiza. Lakini hayo yote ni matukio ya nyakati ya kukunjwa kwa dunia. Dunia haiwezi kuisha bila kupitia ukengeufu, bila kupitia misukosuko, haiwezekani. Yaani haiji tu ghafla tu imeisha. Mungu dunia hii anaimaliza taratibu. Yaani watu watakuwa wanajiona kabisa. Mungu Walikuwa wanasema kabisa kuna kitu kitakuja, itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Watu wamenyamaza, unaona. Tanzania tubu, tumeandika na kibao kipo mpaka leo, watu wametoa tu maji. Taratibu inaanza hivyo, taratibu inaanza pale, watu washtuke, naenda sehemu nyingine, watu wakashtuke, naenda likija lile lenyewe. Ukishachaguliwa, ukisimama katika kweli yako, hata yaje magumu na mabaya, ile kweli ambayo iko ndani ya moyo wako itasimama, itakusaidia, itakuvusha. Hautafanana na anayeliona neno la msalaba ni upuzi, hutafanana naye, sababu yeye amepotea, wewe umepatikana. Kwa muda tulionao na umakini, twende kitabu cha Wakorintho wa pili 4:4. Korinto wa pili 4:4. Biblia inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasiamini, wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu. Bwana asifiwe. Narudia, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu. Wanapoikataa kweli ya Mungu kwa njia ya Yesu, ndani yao kunakuwa na upofu, kunakuwa na zuio. Lile zuio linawazuia wasione nuru ya Yesu. Sasa lazima ujue unaishi duniani na kizazi cha namna gani. Unaishi na kizazi ambacho kina zuio, kimezuiwa kisione hiyo nuru, lakini wewe haujazuiwa. Lazima uelewe. Watu wengi sana huwa wanajiuliza, kwani haya magumu yanatoka wapi? Kwani haya mabaya yanatoka wapi? Ule mzunguko ulionao lazima ufahamu. Shetani anatafuta mlango wa kuwatesa wana wa Mungu, na Mungu ametupa ufahamu. Biblia inasema mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli na uzima milele. Tumjue, lakini tumepewa akili. Akili zile zitusaidie kujua. Unapojua unabadilika. Bwana asifiwe. Kwa lazima ufahamu dunia ilipofikia, imefikia mahali pa namna gani.
Dunia lazima uielewe ilipofikia ni mahali pa namna gani. Wewe uliyechaguliwa, jitenge na uovu na mambo yote mabaya, yote yasiyofaa, usikubali kuyafanyia kazi. Uharibifu, kujichanganya, jitahidi kwenye hilo eneo, lakini lazima ukumbuke jambo moja: dunia hii lazima kuna mahali ipite, na pale mahali ambapo itapita hapatakuwa pa kawaida, lazima. Na maandiko ameweka wazi. Kwa hiyo unapoishi ni lazima uwe mwelevu wa kujua neno la Mungu linakuelekeza wewe usimame, kwa sababu huo ukengeufu utakapokuwa unatokea au uharibifu, watu wake Mungu wana maelekezo, wameelekezwa namna wanavyotakiwa kusimama, wameelekezwa. Bwana asifiwe, wameelekezwa. Kwa hiyo hilo ndio la muhimu sana, usikubali ili mradi umeenda, ili mradi umetenda. Hapana, huo sio mfumo wa Mungu. Mungu hajawahi kuwatelekeza watu wake waliomwamini, hajawahi. Na pia hata Yesu aliwaambia wanafunzi, nitakuwa nanyi hadi ukamilifu wa dahari, nitakuwa nanyi. Lazima tufahamu hilo eneo Mungu ambalo ametuelekeza. Unapofahamu ndipo unapokuwa na uwezo wa kusimama. Usipofahamu ndipo unapokuwa unaharibika. Hawa wenzetu tunaowasoma wamezuiwa isiwazukie nuru ya Injili ya Kristo, isiwazukie. Ina maana kama kuna zuio hili kwao, kuna kilichosababisha hili zuio liwepo, na tumeambiwa Mungu wa dunia hii. Kanisa, unanielewa? Mungu wa dunia hii sio Mungu aliyetuumba. Sio ndiye aliyetuumba. Aliyetuumba yeye anaitwa Mungu wa mbinguni, yaani muumba mbingu na nchi. Nyumbani kwake ni mbinguni, na ndiko tunakoelekea. Na ndio maana utaona ukishachaguliwa ukaja njia hii, vita inakuwa nyingi. Huwa ina vita mbili tu. Kwa nini? Kwa sababu unatengwa. Kwao walio na zuio, wewe ile zuio linaondolewa, na upande ule wanaona kabisa yule ametengwa, na kwa kadri anapoendelea lazima kuna yule mji ataingia. Ufahamu huo wanao. Usifikiri shetani anafanya kitu asichokijua. Watu wengi wanafikiri shetani hamjui Mungu. Shetani anamjua Mungu kweli kweli, tena anamwamini mpaka anatetemeka. Tatizo la shetani kubwa, hawezi kufanya maagizo ya Mungu, hawezi.
Yaani kwa hiari ya moyo wake hawezi kufanya. Lakini mimi na wewe tukishajulishwa tuna uwezo wa kufanya kwa hiari kabisa. Yaani kwa hiari tuna uwezo wa kufanya, na hilo ndilo tunalomzidi, na watu wengi hawajui. Tunamzidi shetani na mapepo na wote waliozuiwa, kwa sababu wao waliozuiwa hawana uhuru. Kanisa, unanielewa? Aliye na zuio ni sawa na wale walioko magerezani, ni raia wenzetu, lakini wako wapi? Magerezani. Wanaitwaje? Wafungwa. Wale hawaogi wanapotaka, hawana hiari ya kuoga. Wale hawana hiari ya kulala wanapotaka, hawana hiari ya kufua wanapotaka. Kanisa, mnanielewa? Hawana. Kwa nini? Wanazuiwa. Raia ambao wapo kule wana hiari, aoge asubuhi, aoge mchana, aoge usiku, ana hiari. Hata kula ana hiari, anywe saa ngapi, sio wale kule. Sasa ndipo tulivyochaguliwa sisi, tukaondolewa kwenye lile zuio, tukaletwa kwenye uhuru wa mwana wa pendo lake Yesu Kristo. Tuutumie ule uhuru kuyafanya matendo mema. Ni eneo la msingi na la maana sana mno, ni ya msingi na la maana sana kutumia uhuru uliopewa na Mungu kwa lengo la kubadilika kutoka hatua kwenda hatua nyingine, kwa sababu umeachwa hivyo na umechaguliwa uwe shahidi wa matendo ya Mungu aliyoyaweka duniani, uwe alama na kituo cha makusudi ya Mungu, kama Biblia inavyosema. NENO la msalaba ni nguvu ya Mungu. Mambo ya msalaba Yesu yamefanyika miaka mingi imepita, lakini yanaonekana mapya kwa sababu ya wale ambao wamechaguliwa na wanaendelea kuishi sawa sawa na lile neno. Ndio Mungu anapenda sana hawa, kwa sababu kule ndio kumetokea uzima wetu. Twende kitabu cha Waefeso, Waefeso 2 mstari wa 3 na wa 5. Ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu alitupenda, hata wakati ule Tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Bwana asifiwe. Ina maana lile zuio linamfanya mtu kuwa maiti. Biblia inatuonyesha na sisi tulikuwa kule, tulikuwa wana wa hasira, yaani kwa tunasubiri adhabu ya Mungu. Lakini mstari anasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Ni kwa mapenzi yake makuu, sio madogo, sio mawili. Mapenzi ya Mungu kwetu sisi ni makuu. Ukaliangalia hilo eneo vizuri, tuna Mungu ni wa thamani sana. Hautakuwa unaishi kwa kuiga maisha ya mtu, utaiga kwa mfumo Mungu anaokuelekeza. Bwana asifiwe. Tumetolewa kwenye hasira, tumetolewa kwenye adhabu kubwa. Huu mwili usikudanganye, yaani ukawa unaufuatisha tu mambo yake. Hapana, jitahidi sana kulenga maelekezo ya Bwana ili akusaidie kubadilika. Kinachomsaidia mtu kubadilika ni neno, neno ambalo analisikia ndio kinamsaidia sana mtu, anabadilika, anaacha hiki, anaendelea hiki, kule anakoendelea anajua hiki, anaendelea tena. Kwa hiyo kumbuke hilo eneo ni la muhimu sana sana sana. Kwa mapenzi yake makuu, hata kama kuna kitu gani kinakuja kule, labda huu mkoa huu wa Iringa, Mungu hawezi kuacha kutujulisha. Neno mapenzi makuu, yaani neno mapenzi yake Mungu makuu, maana yake hawezi kukubali watu wake aliowachagua waingizwe kwenye uharibifu wa wengine ambao wamejizila, hata kubali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kikubwa, moyo wako jinyenyekeshe kwa Bwana, jinyenyekeshe kwa Yesu Kristo, maana huyo ndio alama yetu na muhuri wetu wa mapenzi makuu ya Mungu. Maana mapenzi ya Mungu yalifanya kitu. Mapenzi ya Mungu si maandiko peke yake, lakini amefanya jambo. Tumefunguliwa, tumeponywa, tumewekwa huru, tumetakaswa mioyo yetu, tumesamehewa dhambi kwa mapenzi makuu ya Mungu. Kwa hiyo hata kama linakuja jambo ambalo Mungu ataliona haliendi sawa na wale ambao kwa mapenzi yake makuu aliwaokoa, lazima kuna kitu atatoa kama ishara na tutavuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutavuka kwa sababu hatujiendeshi, yuko anayetuendesha, yuko anayetuelekeza. Bwana asifiwe.
Hilo ndio eneo la maana na la msingi kujua. Umepewa na Mungu nafasi ya kuchaguliwa kwa mapenzi yake makuu. Kwa hiyo unachotakiwa kikubwa ni kushindania neno la msalaba lisikuponyoke, lisikae mbali na wewe. Kushindania neno la msalaba lisikae mbali na maisha yako. Ukiweza hapo, wewe unaitwa mshindi. Lakini kwenye eneo hilo ukishindwa pia ni pagumu, ni pagumu. Kama Mungu amekupa nafasi, amekuokoa kwa mapenzi yake makuu, unapewa kitu kishike, unashindwa kushika, unakiachia, hilo eneo ni baya. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe anasema shika sana ulicho nacho. Kwa nini anasema ushike sana? Kwa nini hajasema shika kidogo? Kwa nini hakusema shika shika sana? Hakusema shika au shika tu. Yaani hiyo neno shika alafu akaongezea sana. Kwa nini aliongezea hiyo sana? Yaani kuna kushika hivi kama ilivyosema, kuna kushika sana. Bwana asifiwe. Yaani kushika kwamba kisitoke. Yeye ndo anajua. Hivi unajua pale bustani ya Edeni kile wale watu wawili walichokuwa wamepewa walikiachia. Kanisa, unanisikia ninavyoongea? Adamu na Hawa walikiachia walichopewa bustani ya Edeni, na ndio maana walifukuzwa wakawa hawastahili kukaa pale, kwa sababu kile walichokuwa wamekabidhiwa kishiki walikiachia wakampa shetani. Sasa angalia, tuko nyakati za mwisho, angalia na wewe isije kugharimu. Jitahidi kwenye hilo eneo, yaani jitahidi sana kwenye hilo eneo. Kishikilie vizuri, king'ang'anie vizuri. Yesu alishasema sitawaacha, sitawapungukia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usimpende Yesu kwa mashaka mashaka. Usimpende Yesu kwa sababu amekupa hela. Usimpende Yesu kwa sababu amekupa watoto. Usimpende Yesu kwa sababu amekupa mke au mume. Usimpende Yesu kwa sababu umejenga nyumba. Mpende Yesu kwa sababu ya neno lake lile la msalaba limekuokoa, na ulishikilie hilo hilo. Usiliachie. Kanisa, mnanielewa? Bwana Yesu huwa ana lugha anaitumiaga kwenye Biblia, anasema hivi: wana wa ulimwengu huu wana hekima sana katika mambo yao, ila wana wa nuru wana shida. Unajua wana wa ulimwengu wanafundisha hadi watoto wao wanakuwa wachawi. Zamani tulikuwa tunatafuta wachawi kwa mabibi na mababu. Leo hii wachawi sio mabibi na mababu, mpaka mabinti wa miaka hata 20 hajafika wanga, vijana wachawi.
Nani amewafundisha? Watu wao, ndugu zao, marafiki zao. Lakini hata uovu hivyo hivyo. Sasa kumbe wewe unapovisikia, unapoviona vitu vya namna hiyo, moja ya kitu unatakiwa kukifanya ni kutafuta maarifa zaidi ya upande wa huyu aliyetupenda, yaani kutafuta undani zaidi, yaani kule ndani zaidi, na wewe ujue zaidi, utake zaidi, ung'ang'anie, usiwe mlegevu. Sababu kumbuka wapendwa, tunaenda mbinguni, lakini mbinguni nakoenda walegevu hawatakuwepo. Bwana asifiwe. Walegevu na wavivu hawatakuwemo. Wapendwa, tumepewa huu wokovu, lakini huu wokovu kuna kitu lazima na sisi tufanye. Yaani sio bure. Sio bure. Na kufundishaga mara nyingi, kuna nafasi ya kusimama wewe, kuna nafasi asimame Bwana. Ukajisahau kwenye eneo lako, ukasema wengine namwachia Bwana. Hafanyi kazi, anasema hata kazi namwachia Bwana. Kweli? Huyo hata hela sabuni ataenda kuomba. Mbona kwenda kuomba hela sabuni humwachii Bwana? Na ole wake njaa iume. Yaani Mungu ametupa ufahamu mkubwa, tuutumie vizuri kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alikuwa anaambiwa hivi kwenye ibada kwamba asiache kuwa anasema na familia yake kuambia habari za njia hii. Akaambiwa hivi, kwa sababu utafika wakati watakulilia. Yeye akiwaangalia haoni hicho kitu, lakini asichokijua uko wakati watatamani wangekuwa na huyu mtu bega kwa bega, ila sasa walimdharau, walimpuuza. Sasa kumbe walichokuwa na kidharau na kukipuuza kilikuwa ni kitu cha msaada wao wenyewe. Sasa hilo eneo mara nyingi linakuwa sio zuri. Wanadamu wengi wanapenda msaada wakati wa tukio. Mungu wa mbinguni huwa anataka kuwasaidia watu kabla ya tukio. Pana utofauti kati ya wanadamu na Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu anatoa maelekezo kabla. Hata wakati wa Yoshua, wale watu ambao wanataka waokoe pale kwenye mji ule wa Yeriko, alisema waingie kwenye nyumba ya yule Rahabu. Wasioingia wote aliwaangamiza. Na waliwaona watu wanaingia mule. Hata wakati wa Nuhu hivyo hivyo. Wanakuja kukumbuka muda umeshaenda. Kwa sababu Mungu ana mambo mawili. Mungu ana taarifa ya rehema, halafu ana taarifa ya maangamizi. Akishapeleka taarifa zote hizo, Watu wamesikia wajasikia, ndio analeta ile kusudio lake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama Tanzania yetu tunasikia huko watu wanapinduka pinduka, watu wanaondoka tu. Jamani, lakini taarifa si walipewa? Wanayo. Jamani, tumungamane. Jamani, tumuombe Mungu mvua hiyo basi tie moyo, anasema oh, mvua itakuwa kule na kule, kule na kule, kule na kule. Sasa mkawahamisha wale watu mkoa wote au wilaya nzima. Wakishakufa ndo viongozi wanatoka. Nimemwona mpaka kiongozi mkubwa, nimemwona anaenda. Ukiangalia maiti pale za kutosha, ndo anaenda na wakuu wa mikoa na wakuu wa nini. Lakini kule taarifa watu hawawaambiwe watu wao wafanye nini. Sivyo ilivyo kwako na kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kutuacha tukapotea. Kwa hiyo yashike hayo, yani yafurahie kwamba nimempata Baba ambaye kabla hajatokea ananijulisha. Yaani hata kama mlima wote utashuka huko, Mungu hawezi kuacha kuushuke kwanza asipowajulisha watu wake kwanza. Amesema kwenye maandiko, hadi mvua zinazoua watu hapa Tanzania, si Dar es Salaam, walipewa watu wake taarifa, wakasema jamani, mvua zitakuja nyingi, zitaleta maafa, dawa ni hapa. Wakasema hamna. Kariakoo ukiangalia sasa hivi kubaya, yaani Kariakoo utafikiri mto Ruaha unavyofurika ule. Tanga huko ndio sehemu na kwenye balaa kubwa. Sasa ndio zinasogelea hapa hapa Iringa kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hapa imenyesha? Mbona hapa bado? Ruaha itakuwa ije humu. Ruaha hiyo inapita humu. Inabeba majumba, manini, magari, makopo yote. Beba watu, watoto wa mama. Yaani unaona kama ndio hujui kuogelea ndio utaona hapo. Na yale maji yana nguvu. Maji yamebeba makokoto, mawe, si mchanga. Ah, we. Yana nguvu. Lakini unapopewa taarifa ndio unaifanyia kazi, unasema Mungu nisaidie. Nipe mwongozo, nifanyie hapa nifanyeje? Pakuomba ndo kwamba omba, ndio unaomba. Sio eti maji unaona ndo Ruaha inapita hapo. Inabomoa nyumba, unasema Mungu wewe. Ah, jamaa, huo usanii. Huo usanii huo. Ruaha inapita hapo uwanjani hapo. Kule kwenye nani, kule kwenye barabara ndo Ruaha imegeukia hapo. Barabara hizo hazipitiki, hakuna cha lori wala nini. Ndio nasema Mungu wewe. Unakaga wapi? Na mimi nakuchukua. Ndio watu wengi wako namna hiyo. Kwani hata ile wakati wa Nuhu kilichowaangamiza si hicho. Walianza kumuita Mungu wakati sasa ameshaleta maji. Lile nani? Lile meli lile linaelea. Lile safina. Waliogelea wakafika pale. Tufungulie Nuhu sasa. Ah, sijafunga mimi. Yuko aliyefunga, mumuombe. Sasa pale walipokuwa wanaambiwa kwenye muda walikuwa na viburi. Ah, mimi unajua hii saa hizi naenda kuangalia shamba. Saa hizi na kama inanyesha ndio muda wa kupanda. We muda wa kupanda, muda wa kwenda kanisani. Muda wa kumtafuta Bwana, muda wa kutulia kusikia Bwana naongea nini, sio muda wa kupika. Sio muda wa mawasiliano. Umepewa muda wako mkubwa kuanzia saa 12 mpaka saa 10. Wewe hujafanya jambo. Hata mafundi wale wa kujenga kuanzia saa 12 au saa 1 mpaka saa 10, kweli hajajenga kweli? Si amejenga, yuko hoi ulimi huko hapo. Yuko hoi.
Tunawe tuondoke. Unatengeneza njia yako ya kesho, unatengeneza mapatano yako ya baadaye na Mungu. Ulikuja, nilikuona, ilikuwa hivi. Mchungaji hawezi kushika kiboko wala hata panga au bunduki. Maneno yake ndo haya maneno ya kawaida, kama amepoa sana, lakini kuna watu wapo kuzimu wanatamani dakika moja waje. Yaani wewe wakati unaona ya kawaida, wao wanagaragara, haya maji haya tunadekia na ama nani, watalama na maji na ulimi. Maana kule kuzimu hakuna maji kule. Na ameenda kwa sababu ya uzembe uzembe, wengine viburi tu vya uzima, tamaa za mwili, tamaa za macho, yaani vitu ambavyo una uwezo wa kuvizuia. Kanisa, Bwana asifiwe. Yaani wewe jicho linakutoka tu kule, huwezi kulikwepesha hata shingo una Mungu ameweka shingo ya nini? Unaona kitu kifaa unageuka hivi. Hata kama kunaenda unabadilika. Kanisa, Bwana, kwa ajili ya kupona lile kutoka neno lisilofaa. Unatubu, Bwana nisamehe. Nimeongea nini mimi hapa? Unatengeneza unako ndo, yani hivi ninavyoongea ndio eneo ambalo unatakiwa usimame wewe. Kama Mungu ametupenda kwa mapenzi yake makuu, kuna sehemu unatakiwa usimame wewe. Mungu amesha mtoa mwanae na dunia nzima inajua, mpaka kuzimu inajua. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, kwa wanaookolewa ni nguvu ya Mungu. Dunia yote wanajua. Wewe sasa ulioingizwa huko ndani unafanya nini kwa ajili ya hilo neno la msalaba? Unafanya nini? Ni lazima usimame kwenye nafasi yako ili uonekane upo. Kanisa, Bwana asifiwe. Umeachwa haujaondoka ili uonekane, kile ambacho Mungu amekupa kionekane. Hiyo ndio inaitwa talanta. Uizalishe kwa mtindo wa namna hiyo. Bwana asifiwe. Ukifanya hivyo ukawa unasonga mbele, unamaanisha utakutana na Bwana. Bwana asifiwe. Tengeneza, jitahidi. Maisha makopokopo na kuiga kuiga, acha, yatakugharimu. Usiige mtu, tembea katika kweli, ifuate lile neno na utapona. Lakini ukijichanganya changanya kuwa mtu umeingia huku mara umeenda mara umefanya hivi mara simamia kweli ya msalaba wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ninachokiamini, kama kuna kitu Mungu atakileta katika mkoa wetu wa Iringa, tutapewa taarifa kwa msaada wake, kwa mapenzi yake makuu. Bwana asifiwe. Hata kutunong'oneza, tutajua kuna kitu gani kinaendelea. Bwana asifiwe. Lakini kabla hatujapewa, usianze kujitia nini mashaka, mara hofu, mara nini. Wamama, punguzeni pressure. Yaani mkishaona irudi ile basi ndio tayari. Punguzeni pressure wa mama. Bwana asifiwe. Punguzeni pressure. Songeni tu mbele. Sema sasa ndo wapi? Chautinda au wapi? Utapewa taarifa. Bwana ni mwema. Kuwa na imani na Bwana. Bwana asifiwe. Alisema sitakuacha na sitakupungukia. Tusimame. Bwana alikuwa anakutia moyo ili usimame vizuri.
Usiwe mlegevu. Fungua kinywa, mshukuru Bwana kwa neno la jioni ya leo. Tunakushukuru kwa wema wako Mungu wetu, umeendelea kutukusanya, umeendelea kututia moyo na kutuelekeza habari ya neno lako ambalo na msalaba lenye nguvu yako Mungu uliye hai. Tunakushukuru Bwana Baba, asante hata kwa ajili ya taarifa ambazo Mungu ulileta kwa habari ya nchi yetu Tanzania, kwamba atakuja mafuriko ataangamiza watu, na tayari yameshafika. Tunasikia Dar es Salaam, tunasikia Tanga, tunasikia Manyara, mambo mengi mabaya yametokea, lakini wewe ulitoa taarifa kwa watu wako. E Mfalme, hata hapa Iringa usitupite Bwana. Unapojua kabisa Bwana kuna uharibifu utakuja na kutokea, Mungu tusaidie, tupe maelekezo tuyafate sawasawa na mpango wako. Kupitia jina la Yesu tunakushukuru Mungu uliyejaa neema na rehema. Baba, tunatawanyika kwa utukufu wa jina la Yesu, amen. Tukutane kesho.